Hamas yasema kuanzisha maeneo ya kunyonga watu huko Gaza ni uadilifu wa kikatili wa kivita. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imesema kwamba kilichofichuliwa na vyombo vya habari vya Israeli kuhusu hatua ya jeshi la utawala huo ya kuanzisha maeneo ya kunyonga watu katika ukanda wa Gaza, ambapo mtu yeyote anayetembea katika maeneo hayo anauawa, ni jinai ya kikatili ya kivita. Taarifa iliyotolewa na Hamas imeongeza kwamba vitendo hivi vya Israeli ni kielelezo cha ukiukwaji wa kanuni na sheria zote za vita kwa kuwalenga raia wasio na silaha katika matukio ambayo baadhi yamefichuliwa katika video zilizotangazwa hapo awali na televisheni ya Al Jazeera. Jumatano iliyopita, televisheni ya Al Jazeera Qatar ilionyesha mkanda wa video ya wanaume wawili wa Kipalestina wasio na silaha, mmoja akipeperusha hewani kitambaa cheupe kama ishara ya kujisalimisha kabla askari katili wa jeshi la Israeli kuwapiga risasi na kisha kuzifukia maiti zao kwenye kifusi kwa kutumia tingatinga karibu na mji wa Gaza. Majuzi pia vyombo vingine vya habari vilifichua video nyingine ambazo zinaonyesha mauaji ya kimaksudi ya Israeli dhidi ya raia wasio na silaha wa Palestina huko Gaza. Hamas imetoa wito kwa Umoja wa Mataifa na taasisi za mahakama za kimataifa zikiongozwa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu kuanza uchunguzi wa haraka kuhusu uhalifu huo wa kutisha unaoonekana kwa sauti na video mbele ya ulimwengu mzima. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikwambie, sambamba na juhudi zinazofanywa kimataifa kwa lengo la kusimamisha mauaji ya kimbari ya Wapalestina yanayofanywa na utawala wa Kizayuni na mashinikizo yanayotolewa kwa utawala huo uhakikishe unaruhusu kuingizwa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza, duru za habari za Marekani zimeripoti kuwa serikali ya Washington imeidhinisha kupatiwa Israeli shehena mpya silaha za kisasa ili kuweza kuua idadi kubwa zaidi ya Wapalestina. Wakati serikali ya Marekani inadai eti inafanya juu chini ili vita visimamishwe huko Gaza na pande mbili kubadilishana mateka, ingali inaendelea kuunga mkono na kuisaidia kifedha, kijeshi na kisiasa utawala wa Kizayuni, na kwa kufanya hivyo kuhusika moja kwa moja katika jinai na mauaji ya kimbari inayofanya utawala huo dhidi ya wananchi wa Palestina. Kuhusiana na suala hilo, gazeti la Washington Post limefichua kwenye toleo la hivi karibuni kwamba serikali ya Marekani imeafiki kuipatia Israeli mabomu na ndege za kivita za kisasa ili kufanyia mauaji ya kimbari na ya halaiki dhidi ya Wapalestina wa Gaza. Gazeti hilo limewanukuu maafisa wa Wizara ya Mambo ya Nje na ya Ulinzi ya Pentagon na kuandika kuwa Wizara ya Mambo ya Nje imetoa kibali cha kupelekwa Israeli ndege za kivita za kisasa 25 aina ya F-35A na mabomu 1800 aina ya MK84. Ripoti zilizowahi kutolewa huko nyuma zilionyesha kuwa kutumia Israeli mabomu ya MK84 na MK82 kilikuwa ndio chanzo kikuu cha kutokea maafa makubwa ya vifo vingi vya raia katika ukanda wa Gaza. Duru za Kizayuni na za Marekani zimekiri kuwa tangu ilipoanza mashambulio ya Wazayuni kwenye ukanda wa Gaza mnamo Oktoba 7, 2023, Washington imetuma zaidi ya ndege 230 za mizigo na meli 30 zilizobeba shehena za silaha kuupelekea utawala wa Kizayuni. Ikumbuka kuwa shehena hizo za silaha zimepelekwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu katika hali ambayo wiki iliyopita Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lilipitisha kwa wingi mkubwa wa kura azimio la kuitaka Israeli isitishe mara moja mashambulizi ya kinyama dhidi ya Gaza na kuruhusu kuingizwa misaada katika eneo hilo bila kizuizi chochote. Uamuzi wa Washington wa kupelekea silaha Israeli umefanywa pia wakati waungaji mkono wa Palestina wamekuwa wakifanya maandamano katika majimbo mbalimbali ya Marekani, hususan San Francisco, ambapo mbali na kupinga hatua yoyote inayoweza kuchukuliwa na Washington ya kuipelekea silaha Israeli, wamesisitiza kwamba kufanya hivyo kutakuwa sawa na kushiriki nchi yao dhahiri shahiri katika mauaji ya kimbari ya Palestina. Siku ya Ijumaa, Senator Bernie Sanders alikosoa vikali uamuzi wa serikali ya Marekani wa kuipelekea silaha zaidi Israeli na akasema Marekani haiwezi kwa upande mmoja kudai kwamba inataka vita visimamishwe na kwa upande mwingine kuafiki kuipatia Israeli silaha za maangamizi, na kwamba hiyo ni sera chafu na ovu na yenye mgongano. Awamu mpya ya uungaji mkono wa silaha wa Marekani kwa Israeli inashuhudiwa wakati siku hizi Washington inasikika ikidai kuwa inatiwa wasiwasi na kushadidi mashambulizi ya Israeli kwenye eneo la kusini ya Gaza la Rafah, mahali walipokusanyika ni kutafuta hifadhi wa Palestina wapatao 1,300,000. Katika hali hiyo, si siri tena kwamba kitendo cha serikali ya Joe Biden cha kutenga mabilioni ya dola za msaada wa kijeshi wa Israeli na ithibati ya wazi kabisa ya kuamua kuiunga mkono bila kificho Israeli katika ufanyaji jinai kubwa zaidi dhidi ya binadamu.
Marekani inaendelea kuipelekea misaada ya silaha Israeli wakati maelfu ya wanawake na watoto wa Kipalestina wameshauawa washahidi katika mashambulizi ya kinyama yaliyofanywa na jeshi la utawala huo ghasibu huko Gaza, ambapo kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina, idadi ya mashahidi wa mashambulio hayo yaliyoanza Oktoba 7, 2023 dhidi ya Gaza inakaribia watu 33,000, huku majeruhi wakikadiriwa kufikia watu 75,000, mbali na zaidi ya 90% ya vifaa vya miundombinu vilivyoteketezwa, ikiwa ni pamoja na vituo vya utoaji huduma za tiba vya eneo hilo lililowekewa mzingiro. Kuafiki kwenye maana maalum kwa Marekani kuupatia utawala wa Kizayuni wa Israeli shehena mpya silaha angamizi katika kipindi hiki hasasi na nyeti kunafanyika katika hali ambayo siku ya Ijumaa Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ ilitoa indhari kwamba hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya huko Gaza na kuutaka utawala wa Kizayuni na waungaji mkono wake wasimamishwe vita na kuchukua hatua zinazohitajika kuhakikisha misaada ya kibinadamu inawafikia haraka wa Palestina wa eneo hilo. Katika wito unaofanana na huo, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa wiki iliyopita ilipitisha azimio ambalo mbali na kusisitiza kusitishwa mara moja mashambulizi ya Israeli dhidi ya Gaza, liliutaka utawala huo uondoe haraka vizuizi vinavyokwamisha upelekaji misaada ya kibinadamu kwa Wapalestina wa eneo hilo lililozingirwa. Juhudi za asasi za kimataifa za kusimamisha jinai za utawala wa Kizayuni huko Gaza zinafanyika huku Wazayuni wakiendeleza jinai hizo kwa uungaji mkono wa Marekani, na hivi sasa wanajiandaa kuzusha balaa na maafa mengine makubwa na ya kutisha katika mji wa mpakani wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Baada ya Wapalestina wapatao milioni 1.5 wanaoishi kwenye maeneo tofauti ya Gaza kulazimika kuyahama makazi yao na kukimbilia kwenye mji wa mpakani wa Rafah, hivi sasa utawala wa Kizayuni unadai kuwa unapanga kuushambulia kijeshi mji huo ili kuviangamiza vikosi vya Hamas vilivyoko katika eneo hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, kiongozi wa zamani wa chama cha Leba nchini Uingereza amezikosoa nchi za Magharibi, hasa Marekani na Uingereza, zinazoendelea kuipatia Israeli silaha za kuwaua Wapalestina kwenye ukanda wa Gaza na kusema kuwa nchi hizo zinakiuka sheria za kimataifa. Jeremy, ambaye kwa sasa ni mwakilishi katika bunge la Uingereza, amesisitiza kuwa kuendelea serikali ya Uingereza kuiuzia Israeli silaha kunaifanya mshirika katika jinai na uhalifu unaofanywa dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Vilevile, Tim Walberg, mbunge wa jimbo la Michigan Kusini nchini Marekani kwa tiketi ya chama cha Republican, amelazimika kufuta kauli aliyotoa ya kutaka ukanda wa Gaza uliozingirwa, ambao ni makazi ya zaidi ya watu milioni 2, ushughulikiwe kama ilivyofanyiwa miji ya Nagasaki na Hiroshima, Japan, ambayo ilishambuliwa na Marekani kwa mabomu ya nyuklia. Walberg, ambaye aliwahi kuwa mchungaji wa kanisa, amefuta kauli yake hiyo baada ya kukosolewa vikali. Alipokuwa akihutubia mkutano wa watu wa jimbo lake wiki iliyopita, mbunge huyo aliulizwa kuhusu gati ya muda inayojengwa na Marekani karibu na Gaza kwa ajili ya kupeleka misaada ya kibinadamu kwa watu wa eneo hilo ambao Umoja wa Mataifa unasema wanakabiliwa na hatari kubwa ya baa la njaa. Katika jibu alilolitoa, Walberg alisema hatupaswi kutumia hata senti moja kwa misaada ya kibinadamu. Akisema hayo kwenye video iliyowekwa mtandaoni Alhamisi iliyopita, mbunge huyo aliongeza kuwa kila kitu kimalizwe haraka iwezekanavyo kuhusiana na Ukraine. Akifafanua zaidi, alisema inapaswa iwe kama Hiroshima na Nagasaki, akimaanisha miji miwili pekee iliyoshambuliwa na Marekani kwa silaha za nyuklia, ambapo watu wapatao 226,000, wengi wao wakiwa raia, walipoteza maisha katika mashambulio hayo mnamo mwaka 1945. Vilevile, naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa anayehusika na uratibu wa misaada ya kibinadamu na masuala ya dharura Martin Griffiths amesema shirika la Umoja Mataifa la msaada wa wakimbizi wa Kipalestina ni uti wa mgongo wa operesheni za kibinadamu Gaza, hivyo jaribio la kulitenga shirika hilo lazima likome. Griffiths ametoa kauli hiyo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, akisisitiza kuwa juhudi zozote za kusambaza misaada ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza bila kupitia shirika hilo haziwezi kufanikiwa, na watu zaidi ya milioni 2 wanategemea shirika hilo ili kuendelea kuishi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jeshi la utawala wa Israeli limeondoka ndani ya hospitali ya Al-Shifa na maeneo ya jirani magharibi mwa mji wa Gaza mapema Jumatatu na kuacha majeruhi wengi wa uharibifu mkubwa katika hospitali hiyo na viunga vyake. Kwa mujibu wa mashuhuda, jeshi la askari katili wa Kizayuni limejiondoa kikamilifu ndani ya hospitali hiyo na vitongoji vinavyozunguka kuelekea maeneo ya kusini mwa kitongoji cha Tel Al-Hawa kusini magharibi mwa mji wa Gaza.
Mashuhuda hao wameongeza kuwa katika muda wa majuma mawili wa kuivamia na kuikalia hospitali ya Al-Shifa, vikosi vya jeshi la Kizayuni vilichoma moto majengo yote katika hospitali hiyo na kupelekea kusitishwa utoaji huduma. Imeelezwa pia kwamba jeshi la Israeli limeharibu jengo la upasuaji maalum na kuchoma moto jengo kuu la mapokezi na huduma za dharura. Vile vile, maafisa na askari wa jeshi la utawala Kizayuni wa Israeli wamekiri kuwa athari ya vifo vilivyoelezewa na jeshi hilo kuwa ni vya kuua magaidi wakati wa vita vyake dhidi ya ukanda wa Gaza, kiukweli hasa ni vya mauaji ya raia wa kawaida. Gazeti la Israeli la Haaretz limekusanya na kuchapisha ushuhuda uliotolewa na maafisa na askari wa jeshi la Kizayuni ambao wamepigana huko Gaza katika vita ambavyo vimekuwa vikiendelea tangu Oktoba 7, 2023. Ripoti ya gazeti hilo imeeleza kwamba jeshi la Israeli linasema magaidi 9,000 wameuawa tangu vilipoanza vita vya Gaza. Hata hivyo, maafisa na wanajeshi wa Israeli wameliambia Haaretz kwamba mara nyingi hawa huwa ni raia ambao uhalifu pekee waliofanya ulikuwa ni kuvuka mstari usioonekana uliochorwa na jeshi la Israeli. Askari mmoja ameliambia gazeti hilo, tuliambiwa wazi kwamba hata ikiwa mshukiwa anaingia kwenye jengo lenye watu ndani yake, tunapaswa kufyatua risasi kwenye jengo hilo na kumua gaidi hata ikiwa watu wengine watajeruhiwa. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.